Nitamtuma malaika atawafikisha, kwa sababu sio kwa ajili yenu. Nilimwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo kwamba nitawapa nchi. Nitawapa nchi sio kwa sababu mnastahili, lakini kwa sababu ya agano nililofanya na Ibrahim. Kuna watu mmepinda, lakini bado unaona neema ya Mungu iko juu yako kwa sababu wazazi wako walilia, Mungu bariki watoto wangu. Lakini mimi Mungu siendi na nyie, namtuma malaika atawafikisha kwenye hatima watu wa Mungu. Musa akasema, hujaongea mzee, bado sijakuelewa. Inawezekanaje hata kama nitafikia, nitaachieve, nitafikia malengo na ndoto zangu pasipo wewe, hata hayo malengo na ndoto zangu sitamani kuzifikia. Akamwambia Mungu namna hii, kama uendi na sisi, hiyo ndoto ya Kanaani ife, tutakaa hapa hapa, tutafia hapa hapa, isipokuwa uso wako umeenda na sisi. Kumbe kuna uwezekano ukafanikiwa biashara, kuna uwezekano ukafikia ndoto ulizojiwekea, kuna uwezekano ukafikia malengo uliyojiwekea, lakini Mungu hayumo pamoja nawe, na ni hatari. Musa akasema hapana, malaika najua wapo, lakini mimi sina mahusiano na malaika. Najua wewe ndiye Bwana wangu, nitaenda na wewe. Kama siendi na wewe, hakuna mguu utainuka hapa. Shalom Temple, maisha yako yawe na Mungu, maisha yako yawe na Roho Mtakatifu. Daudi akamwambia Mungu, Musa sawa, yeye alikuwa vizuri, walikosea Israeli, lakini Mungu, mimi ndo nimeyakoroga, nimependa mke wa jirani, nimempa mimba, nimeua mme wake. Mungu, cha kwanza, mapigo yasiende kwa Israeli, hiyo tauni iondoke, nipige mimi niliyekosea. Pili, hata mimba yangu ilichukuliwaga hatiani, nishaga yakoroga, baba yangu aliyakoroga huko na mama ndo nikazaliwa, na mimi nimeyakoroga na mke wa mtu. Ni laana ya ukoo. Usiwahukumu wengine kwa makosa yangu, nipige mimi, heri niangukie kwenye mikono yako. Akasema nimestahili adhabu, lakini akaongea neno moja akasema, lakini Bwana, pamoja na kunipiga nimetubu na mapigo napokea, ila Roho wako Mtakatifu usiniondolee.